Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba kwa sasa imekaa na kuona kwamba mambo yamekuwa sio mambo, yani mambo mitandaoni yametaradadi kweli. Yani tunaona klabu ya soka Simba imehusishwa vikali sana katika masuala ya kubomoa ama masuala ya kuvunja ule uongozi ama kuvunja mkataba na Sven Vandenbroeck. Lakini kupitia msemaji wa timu ya soka ya Simba hapa tukienda kuongelea Haji Manara, ameweza kufunguka maneno makali sana na kusema kwamba hizo zote ni tetesi tu na wasubirie kwanza Mohamed Dewji arudi na ndipo maamuzi yote yatakapotolewa. Na akasisitiza kwamba Simba kwa sasa inaelekea katika mchezo wa fainali la kombe la FA, na tunaona mambo yanaibuka mengi ili kuhakikisha kwamba wana confuse wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi ili waweze kwenda kupoteza katika fainali hiyo ambapo Simba watacheza na Namungo, na tunaona klabu hiyo iliweza kutinga fainali baada ya kuwafunga timu ya soka ya Yanga kwa mabao 4-1, ambapo tumeona msemaji wa klabu ya soka Simba hapa tumeenda kumwongelea Haji Manara akisema kwamba kwa sasa wanachoangalia ni mchezo ujao na mambo ya usajili bado. Kwa hiyo wapinzani na mashabiki watulie, na hizo zote ni tetesi tu na hamna chochote kinachoendelea. Zaidi tu ni kusubiria usajili ufunguliwe ili kuhakikisha kwamba usajili ukifunguliwa na ndipo watakapotangaza rasmi ni nani na nani ambao watatambulishwa katika Simba Day. Na tunajua Simba ni moja kati ya klabu kubwa ambayo kwa sasa imetoa ubingwa, inaenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Tuliona walihusishwa vikali sana kumfukuza kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck na nafasi yake kuchukuliwa na Ibenge, lakini sakata hilo limeichukua ukurasa mpya baada ya kusemekana kwamba Sven Vandenbroeck hana uwezo wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu hana uzoefu, lakini Ibenge atafiti katika mashindano hayo kwa sababu tuliona Ibenge ni raia wa Kongo ambapo anaifundisha klabu ya AS Vita, na klabu ya AS Vita ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri sana katika ligi za klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba wao wanatamani kumchukua Ibenge, japokuwa tuliona Simba ilikuwa chini ya unozi kwa kocha Mbelgiji anayefahamika kwa jina la Patrick Aussems, lakini waliweza kufanya vizuri sana katika mashindano hayo ambapo kipindi hiko Ibenge naye alikuwa AS Vita, lakini AS Vita wakaweza kumaliza nafasi ya 4, Simba wakamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona Simba wanachotaka kufanya labda ni kwa sababu Ibenge ana uzoefu sana wa hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio maana wanataka wamswichi na mchezaji na kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck, ambapo Sven kwa sasa ana mafanikio makubwa sana. Na moja kati ya mswada ulioibuka ni kuhusiana na mashabiki wameinua maneno mengi na kusema kwamba Sven abaki kwa sababu ni kocha ambaye kwa sasa hana kasoro yoyote, kwa sababu ameweza kuwapa Simba ligi ya mabingwa, pia ameweza kushinda mechi na watani wa jadi yani na Yanga, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinaangaliwa sana katika klabu ya soka Simba. Na kingine, Simba kwa sasa wanacheza mpira kama wa Barcelona, yani wanaweka mpira chini, mpira unatembea tu chini. Tuliona mechi na Azam ya robo finali ya kombe la shirikisho, basi Azam waliweza kupata shida sana. Hata mechi na Yanga tuliona Yanga waliweza kutafuta mpira kwa tochi. Kwa hiyo mashabiki wanamsifu sana Sven Vandenbroeck kwa kutuliza mpira wa kuweka chini, ambapo tunaona kwa sasa safu ya ushambuliaji ya Simba inaongozwa na Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco pamoja na Kahata na Luis Jose Miquissone ambao wanatengeneza upishi na Bocco anashinda. Kwa hiyo ndio mambo yaliyojiri katika mitandao. Tunaona kwa sasa ni story nyingi tu zinaibuka kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Sunday Manara ama Haji Manara, mtoto wa Sunday Manara, ameweza kufunguka na kusema kwamba washabiki watulie, mambo mazuri yanakuja kuelekea Simba Day. Tudondoshe maoni yako hapo, wewe unaongelea vipi ile swala kwa upande wako? Je, abaki kocha anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck ama aje Ibenge? Tudondoshe maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe. Bye bye.